Mr. Speaker, Omosh Jakababa, 1 hour.
Nikiweka torch bado.
Mada yenye iko hapa sitaongea hata mmoja. Niko na mada yangu yenye nisumbua mimi kama Omosh, mambo ya Museveni.
Omosh, Ongelea mada yenye iko hapo.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi Omosh Jakababa wana, mimi ni Mkenya original. Mambo ya Museveni inihusu na Wakenya wacheni kudanganya maGen Z wa Uganda.
Wache Uganda.
Museveni sio Ruto. Kuna wenye walijaribu wote waliwekwa sela. So mambo ya kuambia ati maGen Z wa Uganda ati muende maandamano, mjaribu. Naenda kwa mada direct, Mr. Speaker. Mada yangu, nimeona saa hii Raila Amolo Odinga yuko Kenya wakiwa na mtu yake William Samoei Ruto, rafiki yake wa karibu, ndugu yake,
Brother.
ndugu yake.
Brother.
Na hapo nyuma si mnasikia venye alikuwa anaongea ati sasa hivi wameshika urafiki wa Kenya.
Eh.
Si raia si tunachezewaga akili kusema kweli. La, nimeshangaa mganga mchawi anavaa sufuria kwa kichwa ati wanapanda na Ruto gari moja.
Ndege.
Raila bana, Kenya imeisha. Mimi kama moja kababa sijafurahia mambo ya handshake ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Sasa hivi wameenda kuleta pesa. Unajua nani atalipa?
Ni wewe Majoni.
Wewe mwenye una ndio utalipa. Hawajali. Hadi sasa hivi tunaambiwa ati Honorable Raila Amolo Odinga ameenda kujenga ofisi yake saa hii na hajachukua. Wengine wanasema ati Raila Amolo Odinga ataanguka. Raila honyu kwa kule raundi. Baba, ukikuja raundi umeibiwa.
Bondo direct
Baba, ukirudi umeibiwa.
Asibranch Nairobi.
William Samoei Ruto, ulisema vizuri utasaidia Raila Amolo Odinga apate. Macho yetu yote iko kwako. Ruto akianguka tunaenda kwa Raila. Raila akianguka tunaenda kwa Ruto. Alisema vizuri Raila Amolo Odinga anafanya nini? Atapata. Amesema raundi ataanguka. So wacha tuweke maini yetu. Wacha tuweke maini yetu, atapata. Na mimi kama mmoja kababa 1 hour nimesema sijafurahia. MaGen Z walikuwa wamefinya Ruto kwa kona. Karibu Ruto aende nyumbani. Mimi nashangaa tena huyu mwenye alisema mtu wa kitendawili, mchawi, amsaidie tena Kenya. Na Wakenya wanaumia. Sasa hivi kuna watoto wengi waende shuleni. Ati wameungana. MP mzima mwenye koma kila anapanua mdomo. Anasema ati hiyo 2017 hatuko kwa serikali, ati sasa tuko. Kumpafu wewe. Hata hana adabu.
Rudia hapo.
Ati kama wewe ni mnyonge, unyongeke zaidi. Ati Kenya kuna wenyewe. Basi Ruto tuuze.
Kila mtu abebe.
Kila mtu upepe zake ame. Tuone penye tutaenda. Ati wewe ni Mkenya, umezaliwa Kenya, umesoma Kenya. Kwenyu hauna amani. Mtu anatoka from nowhere anaingia Kenya.
Umetoka. Anakuja Nairobi.
Hakuna kitu anafanyiwa. Ikifika jioni polisi anakuja kuchukua 50 bob. Wewe ni Mkenya anachukua kwako 1000.
Ni nini bro? Ni nini?
Tuko Kenya gani? Wewe ni Mkenya umezaliwa Kenya, polisi anachukua 1000. Mtu ametoka nje ameweka biashara yake Kenya, polisi anachukua 50. Unapata mtu ametoka Sudan, penye tulitoka sisi Wajaluo. Akona freedom kukuliko. Wanasikia vizuri, wanaweza fanya kitu yote yenye wanataka.
Point of information, Mr. Speaker.
Sitaki maswali mimi. So many times.
Time bwana, time imeisha. Tudanganye hutaki maswali. Time imeisha bwana.
Nataka kuinform Omosh.
Yangu ni kukumbusha memba kwamba sisi Wajaluo tu kutoka Sudan. Kenya tulifanya, tulipitia Sudan. Tulitoka Egypt, tukapitia Sudan.
Aya, asante sana. Itabidi turudi penye tulitoka.
Yaani wewe ndugu yetu Wajaluo mtoka hamjui mlitoka wapi?
Mr. Speaker, there is somebody in the parliament.
Yes.
Mwite hapa haraka.
Here's something good.
Yes, Mr.
News.
Speaker, our dress code.
Hebu ita huyo kijana.
Ita huyo kijana.
Afanye nini? Apitie koti. Ripoti gani? Pita huku.
Achana, Omosh endelea bwana. Endelea.
Pita huku, pita huku.
Ametoroka sijui
Pita huku. So Omosh,
Omosh endelea.
Endelea.
Hakuna nini?
Amekuwa na karatasi kubwa hivi.
Ha?
Amekuwa na karatasi kubwa hivi akaenda hivi.
Jaba jaba,
Anakuja, akona jaba.
Mtu ako na jaba. Ni wewe?
Bwana Omosh endelea. Wewe
Ni DCI.
Si unaenda kando kule.
Oya oya oya, heshimu bunge, heshimu bunge. Ha? Hapa important hapa.
Si unaenda kule.
Ni Raila nakupigia manani? Ni Gachagua. Kama tutaenda huko.
But simu unaenda kando.
Hapa sasa hii Kenya maybe useme Gachagua amekupigia ama Raila ama Babu Owino. So Mr. Speaker, nikiendelea, jana nimekuwa kotini.
Watu wamechoka.
Bwana Kenya saa hii bwana, watu wamechoka Kenya.
Watu wamechoka bwana.
Yaani muda anaingia bwana, unasema tu, nasemaga niko na roho. Sina roho. Niko na maini. Sina roho. Ati unafanya kitu muda anafanya. Nimeona jana mtu ameingia Milimani Law Court. Lakini baada ya kusema tu kweli, tupewe haki yetu. Ukishika mtu, sheria inasema in 24 hours. In 24 hours. In, yani ndani yake ya 24 hours inafaa mtu akuwe kotini. Na serikali ya Kenya ifanyi. So sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, hii nimejua nitaoma watu wengine. Ukipenda unichukie. Nitaongea ukweli. Ukipenda unichukie. Lakini mimi nasema bila uoga. Honorable Raila Amolo Odinga, umetuangusha.
Aje.
Mambo ya handshake ya Ruto umetuangusha. Baba, watu wanaumia. Huyu jamaa alikuibia. Akaiba kura yako. Ati si nyinyi marafiki. Tumetusi Ruto, tumetusi Ruto, ati sasa tuanze kusifu Ruto tena.
Na 2 weeks ago ulikuwa unasifu Ruto.
Sitaki Ruto.
Moski geugeu gomera.
Tumekuwa na kidonda juzi.
Wanawacho ni Ruto mweupe kama mweupe kama pamba.
Tumekuwa na kidonda juzi. Kidonda yapona.
Unajua mwanasiasa unakaa
Ruto ni mweupe kama pamba wa moshi. Ulituambia hivyo bana.
Ruto sio meupe kama pamba. Watu wanaumia. So ikifika 2027, mimi najua 2027 wewe bado unasema ati William Samoei Ruto oh 10 years, wewe ni kumbavu sana.
Wanaanguka nayo.
Hata huna adabu.
Hata ukituambia the same.
Ati Ruto tena aende miaka 10.
Wapi?
Sisi wote Kenya itakuwa. Hakuna mtu hata mmoja ataenda shuleni.
Kinyonge kinyonge.
Wataiba yote. Wamechukua pia Wandayi.
Kweli.
Ati ndio akuwe na stima. Saa hii hata stima hakuna.
Na ile inawako moshi.
Hakuna stima, hizo ni sola, hakuna stima.
Hata kama hutaki serikali bwana.
Ruto ni bwana, ukitaka mtu mjanja hii Kenya ni William Samoei Ruto. Anajua hakuna mwenye anaweza mpinga. Amechukua Raila Amolo Odinga na watu wake waka huko mfuko.
Wako huru.
Wameweka kwa mfuko. Sasa hakuna mwenye anatetea wa Kenya. Babu akiongea kichwa yake inapigwa kaa chini. Ati wakati wa maandamano Babu Owino ni mzuri. Wakati wa watu wanawekwa kwa meza Babu Owino ni mtoto. Ukitaka jua Babu Owino ni mtu mkubwa, mpe bibi yako. Kama atapea mimba ndio kusema ni mtoto. So Babu Owino venye umeanza hivyo, ng'ang'ana. Hata Raila Amolo Odinga hakuna mwenye alimshika mkono.
Kweli.
Baba yake alikuwa anang'ang'ana na yeye. Baba yake anambia hapana, sitaki kufanya hii, na anaendelea tu. Naendelea tu. Kakuwa mtu. Sasa hivi tu Wajaluo tumeanza Kiswahili mingi. Na sisi ni wasaliti. Wacha tuongee ukweli bwana.
Kweli.
Hakuna bwana place yoyote yenye William Samoei ametembea kwa hii Kenya.
Kama ama Nyanza.
Hakuna mahali popote alikaribishwa kama Luo Nyanza.
Kweli. Eh.
Kama Mungu.
Kweli.
Na anawaletea uongo. Mnakaribisha uongo juu ya gari.
Aligiki.
Na watu wa Mount Kenya wenye wako hapa, watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya. Nasikia mnasifu hapa Rigathi Gachagua. Honorable Rigathi Gachagua. Kama unataka kujua Ruto hakupendi. Gachagua, mimi nakwambia Ruto hakupendi.
Yawa.
Angalia vitu zote amefanya Luo Nyanza. Niambie hata moja amefanya Mount Kenya, hakuna.
Maombi anapeleka Sunday.
Ati akipeleka maendeleo maombi kwa kanisa.
Hiyo ndio wanataka.
Rigathi Gachagua, simama na watu wako.
Si walitaka.
Simama na watu wako. Wewe unachukuliwa tu twende Mount Nyanza. Na bado watu wewe pia unakuja ati watu wa Mount Kenya munipendi. Watu wa Luo Nyanza wananipenda. Sema wengine, sio wote. Ati wanani. Ungesema nimeona watu wawili watatu wananisupport, hey, hey. Sio kuja hapa kutuambia mambo ya mambo. Sasa watu wa Mount Kenya, oh, hii kile tunapitia nyinyi ndio mlitupea. Mkasema si uchawi, ni maombi. Kusema president ni ndugu ya Yesu, toka nitoke. Toka nitoke. So bwana, wacha kunichero na hiyo kitu bwana.
Koro kineni.
So mimi nikimalizia Mr. Kuna speaker, wacha niongee. Ona.
Ah, wako bwana.
Aonekani, ona nikizima.
Tuko.
Omosh, nikizima ona uonekani.
Nikimalizia hata mimi najua mimi ni mweusi.
Awe mwisho ongea bwana, achana huyu.
Au bwana.
Achana huyu bwana.
So imefika wa Kenya. Tuchukue kura.
Kweli bwana.
Ikifika 2027 piga kura, enda kwa nyumba.
Ruto nyumbani. Oh. Kalonzo tumie uchawi.
Kalonzo, hata kama ni mnyonge aje Kalonzo, tunajua vizuri.
Yeye ndio tumekuwa, yeye ndio tegemeo yetu.
Wewe ndio tegemeo wetu. Na wacha tu tuongee ukweli.
Ngoja.
Wacha tu tuongee ukweli. Unajua kwa saa hii tuseme tu ukweli. Hakuna mtu mwingine.
Hakuna.
Ni Kalonzo tu, hakuna. Tumia nyuki yote. Siku ya kuvote. Sio tunaambia uchawi uko Ukambani.
Tumia Ruto. Tunataka kuiona.
Tumia. Tafuta wachawi yote. Tupige kura waende kwa nyumba. Lakini tujaribu juu chini. 2027 Ruto nyumbani.
Yes.
Wende Sugoi.
Tumechoka na yeye.
Mimi hata nilikuwa najua mtu wake kuwa president utafaidika. Nimeona Wakenya wanalia kushinda kila mtu hii Kenya.
Hadi meno imechoka.
Hao wanalia, mimi nilikuwa nadhani maybe Raila kuwa president nitakaa tu kwa nyumba. Chakula inakuja, nataka kuku, simu ti, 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 ti. Baba ni president, leta. Hakuna. Hakuna. Watu tunaumia. Mafuta ikipanda imepanda kila mtu. Uwe Mjaluo, ikue Kikuyu, imepanda kila mtu. So mwenye nasifu William Samoei Ruto, unasifu Ruto ndiye president ya Kenya. Kitu ya kwanza, wewe sio Mkenya. Ya pili, ulipi rent. Ukwe unakuwa wewe mwenye umekomaa akili. Hizi vitu zote huyu jamaa anafanya uoni. Hatuoni Ruto anafanya. Anatenga. Nita, Mr. Nita. Nitafanyia. Nitafanyia. Bwana ongea mtu wa watu.
We ngani?